Jamani, jamani, tuwe makini jamani. Dunia ishakuwa ngumu hii. Kuna Mmarekani mmoja mwenye umri wa miaka 44, yeye afariki dunia baada ya kushambuliwa na papa. Yes, tunajua wanaua hawa. This is bad. Tuwe makini guys. I don't know tuwe makini how, but tuwe makini na kila kitu. I think hii dunia ni sehemu inatisha sana. So hii story nimekutana nayo nikaona nikuletee. Huyu ni Mmarekani kama nilivyokuambia, mwenye umri wa miaka 44 aliyetembelea Bahamas kutoka Boston. Aliuawa katika shambulio la papa alipokuwa akipanda kasia karibu na eneo la mapumziko la ufuo siku ya Jumatatu, kulingana na mamlaka ya eneo hilo, taarifa ambayo imetolewa na eneo hilo. Sasa mwanamke huyo ambaye inadaiwa alisafiri na kwenda Bahamas akiwa na mwanaume mmoja kwa ajili ya mapumziko, alishambuliwa na papa baada ya kuvamia kasia waliokuwa wamepanda. Kasia si tu zile boat. Sasa, I don't know how to say it, lakini si unajua sasa hivi watu wanaenda vacation na nini. You guys just be careful out there. The world is scaring praise. So you have to be careful out there. Mlinzi katika kituo hicho cha mapumziko aliona shambulio hilo na akaingia majini kwa boti kujaribu kumuokoa sasa huyo mrembo pamoja na jamaa, lakini hakufanikiwa kuokoa maisha ya mwanamke huyo. So mwanamke alivamiwa na mambo yakawa mabaya kweli kweli. So papa ni wanyama hatari sana yani, I don't know. You guys be careful out there. Najua wengi mnaenda ma vacation, watu mnaenda Ibiza, watu mnaenda Zanzibar, inaweza isiwe papa, inaweza ikawa mtu mwingine, lakini kitu kingine I mean, lakini you guys, you have to be careful out there and msisahau kuomba, right? Yeah. Well, also just drop your comment. Bye bye.